Heshima haijengwi siku moja, kuna kuumia pa kungoja, anakuumiza so wa mbali ni ndugu. Unatoa mapenzi moyo mmoja, ukivumilia tu vioja, ila usaliti ndo hatari, ni sumu. Chakula kitamu ukishea na ndugu, mapenzi yanauma ukishea na rafiki. Huruma yako itakupoza, kuwa makini, akili kichwani, mtegemea cha ndugu, utarudishwa nyuma ukipata riziki. Huruma yako itakupoza, usipojua yako thamani, utapoteza amani. Oh, tunu, oh, tunu, usipojua yako thamani, utapoteza amani. Oh, tunu, oh, tunu. Amani isipite kiasi, tamaa hutoa ndoto za furaha zisizo za kweli.
Vipi? Hujafurahishwa na hii chai? Nikakutafutia kitafunwa gani kingine tofauti na hiki? Ibra, yaliyopita yamepita, hebu tuachane nayo basi.
Mimi sio mwongo, sikupendi, na hata moyo wangu hujaridhika kabisa wewe kuwa shemeji yangu.
Uko sawa kwa mtazamo wako, kwa sababu hakuna mtu anayekulazimisha unipende mimi. Na ndio maana hata mimi hapa nimemfuata Tony na wala sio wewe.
Shida umeruhusu kufunika nuru yako kwa matendo yako maovu. Hiyo ndio asili ya watu wabaya, kuficha maovu yao kwa kupitia kicheko au matendo yao maovu.
Hivi ubaya wangu hapo mimi uko wapi? Maana ili neno limekuwa sio geni masikioni mwangu.
Nje ya shirki wewe ni muumini pia,
Wa nini?
haijalishi ni Christian au Islamic, muumini ni muumini tu.
Walisema akilia mpe, umepewa. Sasa mbona bado uko stressed? Mwenye mali nimekuja, naombeni mkae kando.
Thamani ya malighafi anayejua ni mtafutaji na si mchuuzi.
Exactly. Wewe ni mchuuzi au mtafutaji?
Vipo vinavyoonyesha thamani kwa maneno na vipo vinavyozungumza kwa hisia zaidi.
Sio chekechea tu, mpaka chuo kikuu nilikuwa pembeni yake. Sasa nakupa onyo, acha kukifanya hicho unachokifanya kwa ajili yake.
Kwa afya ya akili na mwili wako, hebu kaa pembeni, maana sijaona mtu yoyote wa kuizuia hasira yangu.
Inapatikana ardhini, ila anayetoa kipaji ni Mungu. Huenda hata huyo unayemwamini naye pia anamwamini Mungu, na huenda kuna wataalamu wengi zaidi yake.
Kwa sisi washirikina huwa tunaamini kumpata mganga sahihi ni kwa mahesabu, maana ramli sio kama kubeti.
Asante, nimechagua kuelewa.
Usipojua yako thamani, utapoteza amani. Oh, Tunu.
Habari yako Shimela?
Wewe itakuhusu nini?
Sasa mbona kama ugomvi tena shemeji?
Hivi wewe kuja nyumbani kwangu na kuniongopea ndio maana yake ni?
Sasa mimi nikikuongopea itanisaidia nini? Eh?
Oh. Vipi kuhusu mkeo? Anarudi lini? Hivi unajua wewe ulivyo ufanani na matendo yako eh? Yaani ufanani na matendo yako. Na kulikuwa na haja gani hasa ya wewe kusema maneno yale? Kama ulikuwa unataka mke wa pili si ungesema tu. Kwa nini uongope yani?
Hapo niteleza tu shemeji yangu.
Nisikilize wewe. Kwetu hakuna mwanamke anayetaka mwanaume asiyejielewa kama wewe.
Nani? Shemeji. Sasa
Haijengwi siku moja, kuna kuumia pa kungoja, anakuumiza soa mbali ni ndugu.
Nimetoka kuongea na Zakia, mwanamke ambaye aliamua kutumia nyota yako ili kumpata Tony. Hongera, una nyota kali sana.
Sura, shepu sio kigezo cha kumfanya mwanaume akuone bora.
Ila nguvu za mizizi, miksa ushirikina uliolisishwa ndio utambulisho na sifa ya mwanamke bora.
Hivi nyinyi mnanichukuliaje mimi? Nitabadilika nipite mnapotaka nyinyi. Alafu kwangu mimi ni simple sana. Yaani dakika 0.0 mtaiona sura yangu.
Mimi huwa sibahatishi kwa sababu nakujua before kujijua.
Okay, take action.
Stay away from me. Nahisi ulikuwa unaota wewe kuwa na Tony.
Huenda mlango ulifungwa. Sasa mmenipa funguo niingie kwenye hiko chumba nikajue kuna nini. Hey, msiombe nikakuta kuna silaha inayoweza kuathiri. Nitawaangamiza.
Huelewi maana sacrifice wewe. Ndio maana unalopoka lopoka tu. Mimi moyo wangu ulishakufa kwa Tony. Neno lake nakupenda ndio linaweza kufufua upya hisia zangu. Giza kiboko yake nuru, na mchawi mpe mtoto wako leleo. Tegemea utakuwa umenielewa.
Ngoma mwanangu, kinachoniumiza zaidi ni hizi kero unazozisababisha tena kwa makusudi kabisa. Hivi ilikuwa na haja gani ya kutengeneza mahusiano na mtoto mdogo kiasi kile?
Mama,
Mama nini nijibu? Na usichokijua, sisi na ile familia tuna uhasama mkubwa sana toka enzi hizo.
nimeshakosea mamangu. Nafikiri ingekuwa bora kama tungetafuta njia sahihi ya kulitatua hili.
Mimi siwezi kutafuta namna ya kutatua tatizo ambalo umelisababisha tena kwa makusudi kabisa. Jipambanie mwenyewe kama ulivyolizua.
Sawa mama, nimekuelewa.
Sasa unaenda wapi?
Nje mara moja.
Ngoma, wewe ni furaha yangu, japo sijakuzaa mimi, ila napata maumivu unapokuwa unafanya vitu vya ajabu. Natamani usiwe kama baba yako. Hapa duniani sina mtoto mwingine zaidi yako, na wewe tu ndio roho yangu, na sitopata mtoto kamwe. Wewe tu ndio jicho langu.
Nisamehe sana mamangu. Nimekosea sana. Mimi si kitu mbele yako. Nahitaji mwongozo wako kwenye kila kitu. Akili yangu inashindwa kufanya chochote kile, nipo tu mama.
Nakuelewa sana mwanangu, ila kwa sasa jaribu kukaa naye mbali kwa muda, tukiwa tunatafuta ni namna gani ya kulitatua hili.
Kwani mimi nimefanya nini lakini?
Hamjui mnachogombania, ila ndugu yako ana roho ngumu sana. Yaani njia aliyotumia kwa kutaka kukuua ni ya kikatili mno.
Eti
Ndiyo, we kulala na mganga kwa ajili tu ya kukazia masharti sio jambo dogo,
Zakia ni mtu ajabu sana.
na bila kupata mganga mzuri anayezijua dawa na kutegua masharti na manuizi yaliyonuizwa kwa ajili yako, tusingetoboa.
Vipi? Masharti yalikuwa magumu sana.
Tuachane na hayo. Cha muhimu ni kwamba umepona na tumelivuka hili. Tumshukuru Mungu.
Mwanzoni nilikuwa na hofu sana, ila baadaye nilianza kuwa sawa.
Hongera sana. Umeweza kuadapt mazingira kwa haraka. Yaani tibu yako anakusifia sana. Safi.
Nashukuru sana dada G, umenipa kazi wakati sahihi sana. Mungu atakulipa heri.
Amina. Unajua kilicho cha mtu ni chake tu. Halafu hii nafasi nianza kuongea na kakaako, lakini akahisi kama namtania vile.
Nyi huwa mna masiara sana bwana.
Hapana. Halafu nahisi kuna kitu hakipo sawa kwake.
Kipi?
Mahusiano yake na shida sio?
Hilo siwezi kulizungumzia kwa sababu mwenyewe silijui,
Kweli. Ila nimehisi hivyo tu. Kwa sababu wakati nazungumza naye kuhusu kazi, kuna vitu aliongea hakuwa sawa kabisa.
ila huenda ulimnukuu vibaya pia.
Eti. Haya. Kesho uwahi na upige kazi. Unajua huu unaweza kuwa mwanzo mzuri kwako. Dili kama hizi zinapokuja, unawekwa tayari kwenye system.
Sawa, nakuelewa. Nashukuru sana dada G. Nashukuru.
Sijali ndugu wangu.
Wanayafurahia wangapi? Ni kama napewa upendo. Wanayafurahia wangapi? Ni kama napewa upendo maigizo na sio wa kweli. Ya kuvunja moyo yanaumiza, mengi machungu kuzidi shubiri. Rafiki wa kweli hujitokeza, husimamisha jua kwenye wingu kali. Penye riziki na chuki hujitokeza, hata ndugu yako pendi ufike mbali. Pendo wa kweli hujitokeza, huzidi vikwazo, hufuta dosari.